Karibu sana kwa Kumi Kali Loveness. Jina lako kamili unaitwa nani?
Majina yangu kamili ama jina langu kamili ni Grace Pendo Wanje.
Hilo natumai walifahamu.
Lengo langu ni kufanya mziki, sio tu kufanya mziki kwa kuwa ni passion yangu, hapana. Nifanye mziki nikijua na target nani, nitamfikia nani, niongee na wale mashabiki wangu one on one, lakini hatuko sote pamoja mahali, lakini ule mziki wangu yani wa feel ni kama niko pale nawazungumzia situations ambazo wanapitia just through my music. Si mziki peke yake ninachokifanya yenyewe. Mziki ni passion, ni kitu ambacho nimezaliwa nayo kama talanta, na pia nimekuwa na ile ari ndani yangu, na nimesomea mass communication mbali na mziki. Mziki si kwamba nimesomea ama iwe ni full time thing, hapana, sio full time job. If you work with people who are relevant to the field enye unataka ku venture in, na wanaweza kukupatia ile coaching, the correct coaching, the correct strategic plans, utapata kwamba mziki unalipa zaidi hata vile ambavyo watu wanafikiria. Lakini endapo utachukulia mziki kama mziki tu, yani umeubeba, unafanya more of a hobby than business, basi ndo pale sasa mziki utakuwa haukulipi, maana utakuwa unakurupuka tu.
Utakuja kuumia, utajifia.
Kosa ninalolijutia ambalo nililifanya mimi na sio kupenda kwangu wala though, lakini nalijutia ni kwamba sikufanya mziki kuanzia kitambo, wala I was not serious at first. That's the greatest mistake I feel I ever did.
Juu ya mawazo tatatiza hata
Si mmoja wala si wawili wala si watatu, ni wengi tu, lakini baadhi ya wale ambao nawapenda na ningependa kufanya nao muziki ambao ni kama my role models when it comes to music, atakayekuwa juu kwenye list na mheshimu na mpenda mama yangu, yani itakuwa ni Nyota Ndogo. Basi alafu ikija wengine pengine wa kizazi kipya, itakuwa nampenda dada yangu Sanaipei Tande yuko Nairobi, na shabikia sana kazi zao sana. Siku ambayo sitaweza kuisahau kamwe, yani kamwe kamwe maishani mwangu, ni ile siku ambayo nilimkalisha baba yangu na mama yangu, nikawaelezea kuhusu muziki na wakanikubalia kufanya muziki, mpaka nilipowawekea kazi yangu ya muziki ya kwanza wakashare. Wakashare. Hiyo ndo siku sitaisahau maishani mwangu.
It's another boy production.
Ay, that's really funny. Afadhali Mothers Union kuliko hot pants. Huwa napenda sana kufunika mwili wangu, sipendi kuexpose sana. I can't just dress down. Sijui, sitadanganya. Sijui.
Vitu vya msingi nitakupa paka ulinzi, mi ndo wako
Lakini sikuweza kuimaliza, ilinishinda.
Aha.
zaidi ya enzi ulizia zangu chinji, we ni kinda mwenye pozi, una hekima tena nyingi, sijajaruwe na machozi tateleza
Living Death. Oh my God.
chozi stokora tena tungi, zile stori za kitanzi zimeniacha nikibugi, nimedata sijiwezi, usiweke chupa, niweke kwenye ndani ya njozi, kumbuka vurugu hazijengi.
Nilikuwa na 17 years.